Zawadi ya kudumisha udugu.
Wewe acha udazimu wako hivyo.
Na zawadi ya kudumisha udugu.
Kianza. Achana naye mimi namjua.
Zawadi ya kudumisha udugu.
Wewe Kianza. Kianza leo mtoto wako bwana, mtoto analala huyu.
Oh, ah.
Kila nini tena domo langu nikabaki dada nimewatolea mijicho.
Kama nawaona.
Sijawacha salama.
Ukawachapa.
Nikawapa nakwambia leta Mama nakufa.
Mama! Sikilaka yo.
Jamani.
Na yule si yule tena mama nani kule bondeni? Anamkimbiza tena sasa hivi mtoto wa watu jamani, sijui kamfanya nini ya
Dada, sio nakwambia yule mtoto kashaanza kuwa na mataila.
Na yani Haki ya Mungu.
Washaanza kumpa chembe chembe za utaila.
Kumuua mtoto watu maskini bado mdogo kamkosea nini ndio yule mtu mzima na watoto wadogo wapi na wapi?
Na mpanga kama wa mang'ati.
Panga lenyewe lina kutu hatari. Sijui inakuwaje.
Dada, hapana. Kushaanza kuchangamka. Mimi umbea hata si uwache.
Kwa hiyo unataka kukafanyaje?
Nataka niende.
Wewe umemwona yule tena kabeba panga lake.
Dada naenda. Na mimi naenda kwa taila.
Ndugu yangu unafuata. Litakalo kukuta mimi sipo.
Dada. Dada bwana mimi naenda.
Ndio nishakwambia, yaani utakalokukuta usijue.
Bwana niache.
Namba hizo.
Ndio ni kwangu mamangu. Yaani siku nimeteseka. Yaani hata silali najikuna hata.
Hiyo dawa hii. Upata dawa yako ya mba hiyo.
Nitapata.
Wewe jeuri.
Na mama.
Hivyo uone kama hilo shati.
Mama, si unaona bwana shati lenyewe limechoka hili.
Bwana mama, endelea kunikuna mimi huku.
Hiyo kosho zina utomvu hizo shati unaliharibisha hilo.
Bwana mama, mimi nimechoka bwana. Kila siku mimi tunasema mimi ah. Mimi sipendi bwana mama, kila siku naona kama mimi sina akili timamu au kisa napenda kunywa vipara. Ah, mama unanizingua bwana.
Bwana mama, wewe achana naye.
Wewe na usinitibue wewe. Nitakuacha umenyole wewe kaka kibwengo.
Nimekuwa hayo tena.
Tafuta fundi ujue.
Nisamee basi mimi.
Wale siku hizi hivi kwa zenu mnakaa nao kama vile bibi zenu.
Sasa mimi nitamsamehe.
Mimi nasema na wanangu pyoko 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 pyoko.
Nikamsamehe nikamwacha.
Shamba hili. Bahati yako ningekufanya vibaya leo. Yes, mnajikuta mataila nyinyi. Dakika mwisho dadangu mmefanya kichwa chake sasa hivi kimekuwa ubongo mgando kama ziwa mtindi, yani shake well before use. Alafu dakika mwisho je mmekaa kaa tu bana mdogo wewe anatembea na dadangu rodi. Mazegere kibao mmetufanyia katika familia yetu. Je, mnatutafuta nini jamani nyinyi humu ndani? Eh? Namna gani kwani kama hivyo sasa? Tunatiana dharau kama hivyo katika familia zetu. Tujafanya chochote, tujakosea yani. Yaani dakika mwisho nimetokea kutuchukia ghafla. Huyo kaka yako huyo nani kibindo naye ndo kaleta mie. Huyo wewe mwenyewe mkubwa ndo naelewa kila kitu yani. Umemfanya dada mikono yani mipinda kama jeza kung fu yani sasa hivi. Je, mnatutafuta nini jamani? Eh? Yaani ukisema tutulie, tufanye mazingira yetu, mnatuona kama maboya. Oya, sio wengine vitu vyetu vibovu jamani. Msitutubane, msirudishe tulipotoka jamani, tafadhalini. Eh? Oya, dakika mwisho mazoea na dadangu mtoto mimi sitaki. Yaani wewe yako unatafuta nini mwanangu? Kakako kashangaa. Yaani kakako kashaleta mazegere kibao mpaka bi mkubwa wako yule kaja kumfanyia mama mazingira dadangu mwenyewe hata sielewi hapa. Alafu dakika mwisho bwana tembea tembea naye rodi hapa. Oya nyinyi humu ndani nyinyi. Kila kaa kaa tu hapo mara mikoroshi mara nini mnatafuta nini nyinyi jamani nyinyi humu? Familia yetu kwani mnafanya nini nyinyi? Baridi ule dada dadangu mmemfanya ubongo mganda umeganda na kichwa kama ziwa mtindi, kichwa chake imekuwa shake well before use. Kama juisi ya embe. Mimi sipendi dharau, mimi sipendi dharau. Mimi sipendi dharau na familia yangu. Mbona kama hivyo jamani? Mimi jamani kwa nanitafuta nini? Ah.
La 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 la.
Wewe sema nini? Oa hizi hapa hizi namba kama namba hizi hapa hizi 00 yani 0 kilomita isome yani mshale upo kwenye hii yani. Empty fuel. Tutakutana.
Oh.
Subiri.
Maisha ni fumbo yenye vingi visilili, yahitaji ufundi mkubwa wa kufumbua hili. Mabala yamekisili, uchawi hatalia.
Kitendawili, oh, kitendawili, ah, kitendawili, oh, kitendawili, ah, ah, oh, ah.
Kaondoka Kilaka, kwani ilikuwaje wewe? Wewe Kilaka wewe. Kilaka wewe si ndio unaleta balaa hapa nyumbani au sio wewe? Oh, pumbavu mmoja wewe.
Mabala yamekisili, uchawi
Juzi nadhani mmeona kilichojitokeza hapa, lakini hatimaye Mungu si Asumani, na wenyewe swali wanakuambia mtoto wa dongo wa kobi na mtoto wa plastiki au timoto, tukafanikiwa kumpata dada. Lakini bwana, mama yangu kwenye jambo moja mimi umeniuzi sana. Haiwezekani ni dogo amekuja hapa kumleta sisteri, alafu wewe namwambia asikilizie hapa nje, nikachukua kiunganisha udugu, wewe ukajifanya unamtetea sana, ukaongea maneno makali sana, mimi mpaka dakika mwisho nikapiga dumba mbele pale. Mimi kile kitu kimenikera mamangu. Mimi nataka nikwambie ukweli bwana.
Shida yako Kianga mwanangu, unajazba sana na maisha hata hayako hivyo. Ni kweli mtu amekukosea, mimi sikatai. Ile familia imetukosea sana, lakini sasa yule kijana mimi kamkota dada yako, kamrudisha mpaka hapa kwa upendo tu, na wewe ungemwacha toka nini kingetokea?
Sikiliza kwa makini. Hivi mimi tunatoka mara ngapi nyumbani? Tunatoka mara kibao. Tunaenda kununua vitu barabarani huko na muda tunamwacha ndani, dakika mwisho narudi tunamkuta na mazingira yote. Ile dogo katumwa kwao, sema bi mkubwa bado hujapanua ubongo wako kwa kuchunguza kwa kina. Mimi mwenzako nimesomea Cuba naelewa mambo yote. Nikiongea sana wewe ni bange sio nini? Mimi mwenzako nafikiria mbali.
Mwanangu, katika maisha usipende kulipiza ubaya kwa ubaya, hilo sio jambo jema. Na usichokijua, wakati wao wanajadili haya mambo na wao wanakaa chini wanajadili vile vile, unategemea kinaweza kutokea nini? Wakati mwingine unatakiwa ulipe ubaya kwa wema, ili mradi tu maisha mengine yaendelee. Si unanielewa? Sio kama mimi nafurahishwa nayo mambo.
Yaani wewe kafanya mbaya afu mimi ndo hiyo kwangu dhambi. Ni mwendo nipachete mimi kama dogo yule, yaani yule mwenyewe umestiri roho yake. Haki ya Mungu umestiri roho yake.
Kwa hiyo kwanza kujaribu.
Panga. Panga ndo panga mama, panga kwetu sisi ndo sheria. Yaani ndio unanyoosha mambo. Wewe ndio unakwambia Ramji amekarodo. Yaani panga ndio linanyoosha kila jambo.
Sasa hiyo ndio unazungumzia zamani au kwa hiyo ndio unakosema sio Tanzania. Labda nikuulize swali. Ulipotoka na ile panga lako pale nje kwa yule mtoto wa watu, na mimi ningekuacha nisingesema chochote au asingekimbia. Ndio umemzuru sasa. Kafia hapa uwanjani kwetu. Hapo ni kugawana tu majengo ya serikali. Yeye ameshakufa. Moja kwa moja atakwenda mochwari. Na wewe ulikuwa unaelekea wapi?
Hiyo serikali ndio ingepanga hapo, kama ingenichagulia kama niende Tabora, kama pale Ukonga pale naonaga nalima michicha pale nyuma pale.
Wewe uko unakwenda kule mchicha, si ndio?
Sasa ndio wameweka dharau sasa mimi nifanye nini? Mimi hapa yani nisikufiche mama. Mimi mwenzako mimi akili zangu 0 jumlisha 0, jibu lake ni 0 ndio akili yangu.
Wewe kelele wewe. Usichokijua mimi mama yako mgonjwa, wewe unajua kila kitu. Dada yako pia mgonjwa. Sisi sote wawili tegemeo letu ni wewe, ndo kama baba yetu humu ndani. Lakini baba yako kwa ajabu sana. Una tabia za ajabu, hata baba yako hizo tabia ya kuwa nazo. Mwanangu, hebu badilika basi. Hebu jifunze kuto kulipa ubaya, yaani kuto kulipa wema kwa ubaya. Kwani usipolipa wewe wema kwa ubaya utabadilika nini wewe?
Sasa mama, mimi bwana nakia ninachokifanya humu ndani hakina maana. Nimemchukua akina pakajeu, akina kichwa upepo lana lana, tumemtafuta dada, haya yote humu ndani inaonekana mimi kama punguani, dishi langu no signal, mvua inanyesha alisomi baridi.
Sasa sikilize. Mimi sitaki vitunguu liendelee kuwepo tena. Au hizi vurugu zinazoendelea.
Mimi sitamani kuona zinaendelea. Ila mimi mtu mzima najua nini nitafanya. Hebu tulia basi mwanangu, niachie jambo mimi nitajua nalimaliza vipi. Tuache hizi vurugu za hizi familia mbili. Sijui unanielewa?
Sasa hiyo amani mama jamaa ulimponza Yesu. Mimi siyataki haya mambo hayo. Watu nawakumbatia, wale unaowathamini, dakika ya mwisho kimemkuta nini? Sasa mimi mambo yale mimi ndo siyataki. Na ndio maana mimi sheria zangu mimi zale zinasomewa na mapacheti tu.
Kwa hiyo unanisikiliza au tunashindana? Naomba nijibu, unanisikiliza tunashindana?
Mimi wewe nakusikiliza.
Basi nilichokisema nataka kile hicho hicho.
Lakini mama wewe mnyonge bwana.
Maisha ni fumbo yenye vingi visilili, yahitaji ufundi mkubwa wa kufumbua hili. Mabala yamekisi.
Odi. Odi. Wenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe.
Dada samani.
Na mimi pia dada samani. Naona kumekucha. Nyie tena hamchoki. Jua lenu, mawingu yenu, kiangazi cha kwenu. Kama watoto yatima. Leo naona umeingia wewe. Hivi nyie jamani, hamuoni wazungu huko jamani? Hamuoni sijui madude gani huko jamani? Kwetu tu, nakwambia nyie kwetu tu. Kwetu. Sisi wenyewe kula yetu ya shida lakini hamsikii. Ni kwetu tu jamani, ni kwetu tu jamani. Jamani, mtupunguzie na sisi tuna mioyo, sio makokoto. Mtutue jamani. Ifike kipindi sasa mtutue. Tumechoka jamani. Sisi hii sio nyumba ya yatima. Yaani sisi hapa sio sehemu ya kuombaomba. Wao ni sura zao zilikuwa palama. Wengine wanakuja na magauni, wengine wanakuja na makanzu sijui yale makubwa, nakwambia manguo meupe kama wanaenda.
Dadangu, sio kila mtu unayemkuta mbele yako anakuja kuomba msaada au pesa kwako. Hapana dadangu, nimekuja hapa kwa kakangu Kivuma. Kwa hiyo nilikuwa naulizia kama yupo au hayupo. Hilo tu dadangu.
Kumbe Kivuma ndugu yako? Wewe nani yake?
Kivuma mimi ni dada yake.
Hey. Kumbe ndugu yake Kivuma.
Ndio.
Samee udugu wangu. Domo hili jamani. Nisamee tu bure. Nimeamka shoga yangu na masisi chai sijui nakunywaje. Dadangu naitoka alipotoka asubuhi hajarudi kwa shoga yangu nimeamka hapa hata sielewi. Samee mwaya.
Sawa, usijali. Hayo ni mapito tu, ni safari tu. Usijali dadangu.
Sasa sijui nikupe kigoda, wasubiri kija utakuta umekaa hapa. Karibu mwaya. Karibu mrembo.
La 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 la. Oh, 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 oh. Ah, oh, oh. Maisha ni fumbo yenye vingi visilili, yahitaji ufundi mkubwa wa kufumbua hili. Mabala yamekisili, uchawi hatalia. Kitendawili, oh, kitendawili, ah, kitendawili, oh, kitendawili.
Wanangu, mimi nimekuiteni hapa tukaa tuongee, tupange na kupangua. Yaani kwanza siku hizi maisha yamekuwa tofauti, lakini nyinyi hao watu siku hizi wamekuwa jeuri, nao jeuri wamepitiliza. Huyo kiraka na huyo jeuri huyo tena jeuri tena jeuri jeuri kupita maelezo. Sasa mimi nashinda hata kuwafahamu. Bora leo mwanangu urudi mapema, ukae ndugu zako tukae tuongee nao. Tena huyo jeuri Ndio hapo anapoongea kujinamia hivyo, kama kajinamia anaingia kichwani hapo, kajinamia hapo anitukana. Wewe mpumbavu, ushaanza mambo yako ya kijinga jinga hapo, analapu hapo.
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Jamani ndugu zangu, tumebaki watatu tu katika familia hii, na Mungu kajalia nimeweza kukuleteeni shemeji yenu, na vile vile Mungu kaweza kutubakishia mama yetu kipenzi ambaye ndio kichwa cha familia, anaweza kutuangalia sasa hivi na kutusimamia sisi kama watoto wake, ambaye halali usiku na mchana kwa kutuwazia sisi watoto wake. Kwa hiyo kunatakiwa tufikie wakati tumuheshimu mama yetu, tumpende na kumjali. Lakini tukiwa majeuri kama majina yetu, tukiwa viraka kama majina yetu, hatuwezi kufika mbali. Hili inaweza ikaonyesha pia mmomonyoko wa familia hii. Ila mamangu, mimi niseme kitu kimoja. Sisi ni watoto wako, na wanasema kwamba mtoto akinyaa kiganja usiukate, uchukue uoshe, maisha mengine yaendelee mamangu. Kwa hiyo mimi naomba utusamehe.
Hivyo wenzao ujana wakupo nao wanajua huo ndio wameanza wao. Kumbe huo ujana watu tumeuanza na tumeuacha. Lakini wao muangalie watoto kiraka, angalie minywele. Hivyo kweli minywele kwa ya kuwa naye mtu wa binadamu kwa anazaliwa minywele kama hizo kweli jamani? Eh? Sasa muangalie ujeuri. Ukiongea naye ndio hivyo, hata nikiongea naye ukiwa haupo ndio hivyo, ajinamia vindui. Kama mwali kwa ukoleni, kumbe hapo ana mambo yake anafanyia.
Sawa mama, mimi nimekuelewa, lakini ndugu zangu, naomba majukumu mengine tupunguziane. Majukumu niliokuwa nao sasa hivi mimi ni makubwa. Kipato changu ni chenyewe ni kidogo. Ninachokipata nakileta hapa nyumbani. Siwezi kukigawa. Na nikisema nikigawa hakitoshi. Kwa hiyo majukumu niliokuwa nao nikisema nikupe wewe Kilaka, huwezi. Huwezi kuvaa kiatu changu. Jeuri pia huwezi. Kwa hiyo kuna muda mwingine tupunguziane haya majukumu ili na mimi niishi katika maisha yangu ya furaha na amani. Jamani, tuhurumiane basi.
Yaani mama bwana, mimi mwenyewe nimechoka. Kila siku tu unatusema sisi. Eh? Aya, kama mimi nimefanyaje? Aya, huyo Kilaka naye kafanyaje? Yaani kila siku makelele huko ndani sisi, yani hakupikiki, hakuliki, kila kitu sisi tu mama. Ah, mimi nimechoka bwana. Huyo kaka Kibindo ndo nampenda peke yake. Sisi wengine tupo tu kama wapita njia. Au kisa vizawadi vyake anavyokuletea, mara vikukubloila, mara sijui nao angalia tu.
Wewe kelele.
Mama bwana unaboa bwana.
Ina maana kosa lako ulijue wewe. Unakuja kunitosa na niambia boila, unaniambia mimi boila mimi. Unaona nitukana, unaona nitukana, kacha mimi naondoka. Anitukana mimi, yaani unanitukana mimi wewe. Unanitukana mimi, unanitukana mimi, unanitukana. Unaambia mimi kukuboila. Ah, kaina kacha mimi naondoka.
Huko ndo tulipofikia, si ndio hiyo? Kwa hiyo tunafikia hatua kuongea maneno makali mpaka mama anaondoka. Sasa hii laana.
Oh, kitendawili, ah, kitendawili, oh, kitendawili, ah, ah, oh, ah, kitendawili, oh, kitendawili, ah, maisha ni fumbo yenye vingi visilili, yahitaji ufundi mkubwa wa kufumbua hili.
We Kianga, Kianga.
Mabala yamekisili, uchawi hatalia. Kitendawili, oh, kitendawili, ah, kitendawili,